Amka Hidaya.
Marahaba. Kaa chini hapo.
Kaka, mimi kuna maswali nataka nikuulize.
Uliza.
Kwa nini hichi kiumbe kinaishi humu ndani?
Dada. Sifahamu kwa nini kinaishi humu ndani.
Na kwa nini kinaua watu?
Dada, na maswali mazito. Yaani mimi sielewi sababu huyu kiumbe anaua watu. Lakini mimi ninavyojua viumbe hivi vibaya mara nyingi sana ndio kazi yao kuua watu. Sasa sijajua kwa nini anafanya hivi.
Asa auelewi wakati wewe si ndio kaka mkubwa katika familia hii, sasa uelewi nini?
Sawa mimi kaka, lakini sasa vitu vingine nakuwa sifahamu. Mbona kila kitu mnaniambia mimi kwa sababu kaka, wewe ndo kaka ndo unajua kila kitu. Mimi vitu vingine sijui. Mbona nyinyi mkumwambia baba? Mbona mkumuuliza baba? Eh? Kidada, wewe mwenyewe unaona siku zote sisi tunapata tabu kuhakikisha kwamba hichi kiumbe kinaangamia. Kuhakikisha kwamba familia inakuwa salama. Mimi kila siku napata tabu kupambana nacho hiki kiumbe. Kiumbe hichi ni hatari. Na isitoshe sisi wote humu tuwe na tahadhari, tujiangalie sana. Tusitoke toke nje huku mara tukakakaa kwa kujisahau. Kiumbe hichi ni kibaya. Hatujui hichi kiumbe kina malengo gani. Kinaingia kinatoka, kinaingia kinatoka. Kwa hiyo hivi sasa nataka tujue kwamba ni nani au kitu gani kilichofanya mpaka akae humu ndani hichi kiumbe. Kwa hiyo unavyolalamika, mimi mwenyewe naumia. Hakuna mtu humu asiogopa kufa, kila mtu anaogopa kuuawa na hichi kiumbe. Sasa kidele unakaa unakasirika kama unanilaumu mimi. Mimi ningekuwa kama nimeliweka misi ningelitoa tu.
Kwani siku zote viumbe wanaishigi wapi? Si mapolini? Sasa kwa nini kaja kuishi humu? Na hajaona nyumba zote za kuingia mpaka ingie humu?
Kidada, pengine kiumbe kimeamua tu kije kiishi humu ndani.
Kwa nini?
Mimi ndo sifahamu kidada, mbona unauliza maswali haya mazito? Ha? Mbona unauliza maswali mazito mazito? Mimi najua na nini na haya mambo ya kiumbe? Mimi nilikuwa sipo, wewe unajua nilisafiri. Nimerudi nakuta haya matatizo. Inabidi nipambane nayo tu haya, hakikisha kwamba anaangamia hichi kiumbe. Unakaa unaniuliza maswali mazito mazito mazito. Dada, nimechoka na maswali. Nenda kapike huko. Yaani una maswali magumu magumu mazito. Mimi najua wapi?
Ila mimi ndio nishakwambia.
Hakuna hata ndugu yako hata mmoja anafahamu.
Dude sasa hivi eleweki kabisa yani.
Vipi? Nini?
Vipi amewazuru?
Ndio umetoka yote na kaja tumeondoka moja ya mapema.
Sisi ndo tulikuwa tunakuja mbio mbio, tulikuwa tunajua ndio mida yake.
Tusianze kulaumiana basi.
Poleni sana, poleni. Ingieni ndani, ingieni ndani. Ingieni ndani. Bwana.
Siku nyingine msirudie.
Shaanza kuwa hatari kabisa. Ingieni ndani.
Pia wewe usigonge kama kwenu hapa. Bwana fundi. Bwana, karibu.
Sawa. Haya vipi? Niambie bwana.
Naona umefika.
Ah, mimi nimefika bwana.
Ndio.
Nimepotea muda mwingi lakini sasa leo narudi tu nyumbani.
Yaani.
Blaza kanipigia simu ananiambia sijui bomba sijui lina shida hapa.
Yaani ndugu yangu hapa sio bomba tu. Hadi shoti.
Kwa hiyo nataka kuniambia umeme pia unasumbua.
Ala, sio yaani umeme hapa kila kitu. Nimenusurika kufa hapo.
Ah, sasa Blaza si yupo?
Ah, Blaza. Blaza yupo.
Yupo eh?
Blaza yupo.
Sasa sijui kalala, sijui itakuwaje hapo na maana.
Ah, si unajua bwana watu wenye nani zao bwana saizi kashalala.
Sawa, sasa cha kufanya nielekeze, niende nikafanye manuva kidogo hapo ili leo muweze kuoga.
Hapa huku kuna mbwa. Sasa upitie huku. Utakuta bonge la bomba pale pale.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya bwana. Haina shida.
Natokea na mlango huu. Ndio na mlango nyuma nikitokea lakini huku. Haya bwana.
Elimu bwana ukiwa nayo ufanye kazi kama hizi. Mama aliniambia soma mwanangu. Mimi nikang'ania wewe unaenda mjini kutafuta maisha. Shida ndo hizi. Huko huko. Haya bwana.
Elimu. Mpaka nikishimaji leo hapa.
Kila kitu sawa. Vipi?
Wewe Jefa. Toka sasa fundi toka.
Si fundi kabisa sasa.
Hii ni toka toka bwana.
Sasa fundi
Rudi huku.
Wewe si unamuona kabisa.
Rudi